Hii ni miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa katika halmashauri ya wilaya Namtumbo, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 12 milioni 193 ilipangwa kutekelezwa katika halmashauri hiyo katika mwaka wa fedha 2022/2023, lakini mpaka kufika mwezi Juni mwaka 2023 halmashauri ilikuwa imepokea zaidi ya shilingi bilioni 5 na milioni 792. Na huyu hapa ni Chiriku Chilumba, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Namtumbo, anasema katika bajeti ya fedha hizo za miradi ya maendeleo pia zaidi ya shilingi milioni 215 ilikuwa ni bajeti kutoka mapato ya ndani.
Kwa mwaka wa fedha 22/23 halmashauri ilipanga kutekeleza miradi ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 12 milioni 193 871. Hata hivyo, hadi kufikia Juni 2023 halmashauri ilikuwa imepokea jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 792 787 926 na senti 60 na kutumia shilingi bilioni 2 607 419 263.52 kwenye utekelezaji wa miradi sawa na asilimia 45 ya fedha zilizopokelewa, lakini sawa na asilimia 21 ya mpango wa utekelezaji wa miradi husika. Kati ya fedha hizo za miradi ya maendeleo, bajeti toka mapato ya ndani ilikuwa ni shilingi milioni 215, ambapo jumla ya shilingi milioni 175 sawa na asilimia 81.4 zilipatikana na kutumika.
Na katika mwaka wa fedha 2023/2024 halmashauri ya wilaya Namtumbo imepanga kutekeleza miradi ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 11 na milioni 223, na kufikia Oktoba 2023 halmashauri tayari imepokea zaidi ya shilingi bilioni 2.
Kwa mwaka wa fedha 2023/24 halmashauri imepanga kutekeleza miradi ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 11 milioni 223 553 elfu, ambapo kufikia Oktoba 2023 halmashauri imepokea jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 321 532 506 na senti 88 na kutumia shilingi bilioni 2 milioni 183 532 509 na senti 88 sawa na asilimia 94 ya fedha iliyopokelewa. Mchango wa halmashauri kwa miradi ya maendeleo kwa mwaka 2023 2024 ni bajeti ya shilingi milioni 400,134 elfu, ambapo hadi sasa jumla ya shilingi milioni 91 sawa na asilimia 22.7 ya bajeti zimeshapelekwa kwenye miradi ya maendeleo.
Moja ya miradi ambayo imetekelezwa katika halmashauri ya wilaya Namtumbo ni shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Ruvuma inayofahamika kwa jina Samia Suluhu Hassan. Hii mchepuo wa sayansi na anachukua wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Na huyu hapa ni Mwalimu Dafrosa Chilumba ambaye ni mkuu wa shule hiyo, na hapa anaelezea hali ya maendeleo ya ujenzi wa miundombinu ya shule hiyo pamoja na wanafunzi wa kidato cha tano ambao tayari wameshapokelewa katika shule hiyo.
Naitwa Mwalimu Dafrosa Chilumba, mkuu wa shule ya Samia Suluhu Hassan Secondary School. Tumepokea wanafunzi 200 mpaka sasa hivi, waliopangwa walikuwa 239, walioripoti mpaka leo 200 kwa combination zifuatazo: HGK, PCB, CBG, HGL na HKL. Kwenye ujenzi wa awamu ya pili tulipokea bilioni 1.1 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 10, nyumba za walimu 2 in 1 2, 3 bedrooms, nyumba ya mwalimu mmoja, nyumba vitatu, pamoja na maktaba na chumba cha tehama. Hiyo ni kwa ajili ya awamu ya pili. Ujenzi mpaka sasa hivi ulivyofikia, madarasa yote yameezekwa, yamepigwa lipu, yamewekwa gypsum board. Wengi wao wapo kwenye finishing za mwisho ambao wanapiga rangi, wanaskim, kutengeneza ngazi. Mabweni kasoro kwenye mabweni manne, moja linaezekwa, linamalizia kuezekwa, matatu yapo kwenye lenta ambapo ndani ya wiki hii wanatarajia kupiga kenchi mabweni manne ambayo imefikia. Kiasi kilichotumika kwa sasa hivi imetumika jumla milioni 655 ambayo amenunua material yote kuanzia au ujenzi wa mwanzo kabisa, msingi, Kokoto, nondo, mchanga, mawe pamoja na vifaa vya umeme, maji pamoja na hizo gypsum board, rangi ziko tayari kule ndani. Kwa vifaa karibu vingi vimeshanunuliwa tayari. Vichache ambavyo havijanunuliwa ni thamani kama vile vitanda ambavyo sasa hivi vinatengenezwa, havijalipwa bado, na viti na meza pamoja na furniture za maktaba pamoja na furniture za tehama na sink, ambapo pesa iliyobakia milioni 449 kwa ajili ya vitu vichache hivyo, pamoja na tiles hizo vitanda, viti na meza pamoja na samani za maktaba na tehama.
Nao baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana Samia Suluhu Hassan wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali watoto wa kike baada ya kuwajengea shule bora na yenye mazingira safi ya kusomea.
Napenda kusema asante kwa Mama Samia kwa maana ameona kwamba wasichana ambao tunaweza tukawa ambao tunakuja kuwa wanawake hapo baadaye, ameamua kutuwezesha hasa katika masomo ya sayansi na pia masomo ya hati. As tunaona kwamba shuleni kwetu kuna mchepuo wa hati na mchepuo wa sayansi. Ina maana ameamua kutuepusha na yale mambo ya kizamani ambayo wanaamini kwamba mwanamke au msichana ni kiumbe dhaifu ambaye hastahili haki ambazo mwanaume alikuwa anapewa hapo kabla, lakini yeye ameona kwamba tunastahili. Pia kama tunavyojua hapa, kauli mbiu ya shuleni kwetu ni Inspire Girls for Change, maana yake kuwasomesha au kuwapa kipaumbele wasichana kwa ajili ya mabadiliko ambayo yanaweza yakawa katika jamii na katika ulimwengu mzima.
Mategemeo yangu ni kwamba baada ya kumaliza kidato cha sita ninaenda kutoka na division 1 ya tatu kutokana na mazingira yananiruhusu kuipata division 1 ya tatu na walimu nilionao wananiruhusu na kunisapoti kupata division 1 ya tatu. Kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia, tuna kama mwakilishi wa wenzangu, tunapenda kumshukuru sana kwa hiki alichotufanyia kwa sababu ameonyesha kujali wasichana especially kwenye masomo ya sayansi.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.